Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mwisho tu, kuna wale ambao pengine watalaumu, kuna wale ambao mwanzo tulipoanza mjadala huu, kumalizia tu katika dakika 2, walisema ni rais na baba wa kulaumu, ati kuna watu ambao hawa tu ndio viongozi wakiongea Senate itapitisha.
Lakini sasa wajua jamani, sasa baba na mheshimiwa rais ati waweze kuongea ndio wapitishe. Kwa hivyo wanaongea kwa kutoa hela ama wanaongea kwa kuongea kwa mdomo? Kwa maana kuna maswali mengi tutauliza, na wajua mimi hata napendanga kuiweka wazi. So walitaka baba wakae chini wawaelezee vipi ile hawaelewi, na hali hao jioni wanaenda wanakutana, kuna wale wanakutana na Prime Minister, kuna wale wanaongea na Mheshimiwa Rais. Akikuomba akwambie jameni, pitisheni maana tuko na shida hii. Kwanza la kusikitisha kabisa ni kwamba haifai wakati huu wa COVID tuwe na vitu kama hivi. Ni kuwaonyesha kwamba seneti hawajali kwamba kuna COVID, hakuna hela, hamna pesa. Na hao wangeliangalia wajiulize kwa wakati huu, wakati huu ndio wakati mzuri wa kufanya hizi vitu zote tunafanya, ama wakati huu watu wameumia, wamejifungia, watu wamefungiwa mabiashara zao. Unakuta ya kwamba hata kwa counties, na hapo nitalaumu bado magavana, hata gavana wangu jamani, watu wanalia tangu 2013 bado wanadaia pesa zao katika kaunti ya Tea. Na unakuta tu gavana anakuambia sisi, unavutana tu, oh, huyu ndiye atalipa hizi hela, lakini hawajali suppliers vipi. Suppliers wa Nairobi tumelia pesa zao. Nimetoka kwa kaunti ya Tea nikiwa nimefanya mpaka motion 1.3 billion Mheshimiwa Rais ametoa, suppliers walipo, hawajalipwa. Mama amekuja pale akafariki pale kwa hiyo kaunti akitafutanga pesa yake kidogo sana. Unakuta mtu anakwambia mimi spika, naomba mnilipe tu 100,100 yangu, 50,000 jameni. Mpaka nikashangaa, kwani hii pesa ni ya mtu? Hapo ndio ninasikitika. Hii pesa ni ya mtu, maana sasa inaishi kwa akaunti ya Treasury, watu wanavutana, oh, mimi ndio nabaki na document, mimi ndio mwenye document. Lakini wale raia walikupigia kura, wamekufanyia kazi kwa kaunti yako na pesa zao, pesa za kukopa katika mabenki. Umekuja mnaanza kuvutana kuvutana, nani atalipa? Sasa ukifikia hapo ndio unataka kujua seneti nao hawatusaidii sana. Maana seneta angekuwa ashajitokeza amesema kama hela nimezileta, supplier hafai kukuwa na deni katika kaunti, na alimaliza kazi yake, hafai hata kabisa. Na ndio maana ninasema sisi kama Nairobi Ateya itakuwa ni ajabu sana, na nataka kuomba kabisa hata County Assembly, najua wanafungua, nataka kuwaomba kabisa, jameni, saidieni General Badi aweze kupatia wananchi wa kule mashinani maendeleo hii anaifanya, na aweze kubadilisha sura ya Nairobi. Hiyo nitaomba sana MCAs wa Nairobi wetu ya kwamba ni ya muhimu tujue ya kwamba watu wamekula shida miaka 3, wamekuwa na majanga nyingi. Sasa COVID ikakuja ikawapiga zaidi.